Huyu wauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, sindano inafunguza saumu? Ilmiyan kifiqhi, sindano ama shindano inafunguza, yaani mtu kudungwa shindano, kudungwa sindano inafunguza. Sawa sawa, sindano kama hiyo iwe ni sindano ya dawa, yaani mtu ameumwa au yuaumwa malaria au maila dhalika, akaenda kudungwa sindano hiyo inafunguza saumu. Ama iwe ni shindano ya glucose ya chakula, yote hiyo inafunguza saumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mathalan ukisema shindano ya glucose hii inaingia katika sehemu zote, itafika kwenye sehemu zote, yani kwenda, itafika kwenye moyo, itafika kwenye ini, itafika kwenye uchumbo, itafika ndani ya tumbo kupitia nini? Ule mzunguko wa damu. Sasa hii itakuwa imekuwa ni kinyume kabisa na maana ya somo. Maana ya somo ni kufunga, usile, usinywe, kadha wa kadha, min tului alfajr ila ghurubi shamsi, mpaka usiku yani. Sasa unapodungwa sindano ya chakula ama ya dawa kupitia mzunguko wa damu itafika katika tumbo na itafika sehemu zote, na hii itakuwa ni kinyume kabisa na maana ya nini? Na maana ya somo. Sasa mtu afanye nini? Mathalan yuaumwa. Kama mtu anaumwa aweza kudungwa sindano usiku, aweza kudungwa sindano usiku. Kama haiwezekani, mathalan ni sindano za muda, ataka adungwa mathalan usubuhi, mchana na jioni, basi inabidi afungue kwa sababu itakuwa ni mgonjwa sasa. Na mtu ukiwa mgonjwa wewe ni maadhur, umepewa udhuru na Mola Subhanahu wa Ta'ala, inabidi ufunge katika siku zifuatazo. Idhani mtu hakuna akiwa mgonjwa, hatumwambii kwamba adungwe sindano kisha aendelee kufunga, hana somo. Atadungwa sindano, atafungua, kisha ile somo atafanya nini? Ataifunga siku zingine. Ama kudungwa sindano ukiwa umefunga kisha ukawa unadhania kwamba bado una somo, hiyo ni kinyume kabisa na sheria, kwa sababu itakuwa umevunja maana ya somo. Idhan, kwa ufupi, shindano inafunguza somo, iwe ni shindano ya dawa ama ni shindano ya glucose, shindano ya chakula, hizo zote zinafunguza somo, kwa sababu maana ya kufunga ni mchana mzima kisiingie chakula, kisiingie kinywaji, kisiingie chochote katika tumbo. Na ikiwa ni glucose ama ni dawa, yani ni kama chakula ambacho kwamba kiko nini, kiko tayari, sababu chakula cha kawaida si ndio kinaingia kwenye mashine ile ambayo kwamba inameng'enya chakula, lakini ukipewa glucose ama nini, hiki ni chakula au ni maji ambayo kwamba yako tayari, moja kwa moja inaingia katika mzunguko wa nini, mzunguko wa damu, na kinaenea katika mwili mzima. Taban ziko ibarati nyingi za fuqahai, lakini khulasatul qawl baada ya kupitia maelezo ya fuqaha na istimbatati zao, hili ndio suala ambalo kwamba tulilolipata, na hii ndio khulasatul qawl, wallahu a'lam.